Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitab Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na bado tuko katika masail ambayo kwamba ni wajibu kila Muislamu mwanamume na mwanamke kuweza kuyajua, na tuko katika masala ya kwanza bado, anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana, ametuumba sisi, warazaqana, na ameturuzuku, walam yatrukna hamala, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha hivi hivi. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ametuumba na anaturuzuku, hakutuacha hivi hivi, bal arsala ilaina rasula, bali Allah subhanahu wa ta'ala akawa mwenye kutumiliza mitume. Mitume hawa kuja kutufikishia ujumbe kutoka kwa Mola wetu. Ndio Sheikh endelea anasema, faman ata'ahu dakhala aljanna, basi yeyote ambaye kwamba atakayemtii, atakayemfuata mtume, basi ataingia peponi. Waman asahu dakhala an-nar, na yeyote yule ambaye kwamba atakayemuasi mtume ataingia motoni. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna arsalna ilaykum rasula, hakika sisi tumetuma kwenu nyinyi mitume, shahidan alaykum, aliyeshahidi juu yenu, kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyomtuma mtume kwa nani? Kwa Firaun. Faasa Firaun ar-rasul, lakini Firaun alimuasi huyo mtume. Fa akhadhnahu akhadhan wabila, basi tukamshika mshiko wa mateso. Kwa hivyo Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah sasa anasherehesha maneno haya, anaanza anasema kusherehesha maneno haya, faman ata'ahu dakhala aljanna, yule ambaye kwamba atakayemtii mtume basi ataingia peponi. Asema hadha haqqun mustafadun min qawlihi ta'ala, hii ni haki iliyopatikana kutokana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. Amesema wa ati'u Allaha war rasul, na mtiini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa sababu gani? La'allakum turhamun, ili mpate kurehemiwa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni maghfira ya Mola wenu mlezi. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh, na pepo ambayo kwamba upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo kama hiyo iliyoandaliwa na iko tayari kwa kina nani? Wale wanaomchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min qawlihi ta'ala, na katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya nyingine anasema, man yuti'illaha wa rasulahu, na yeyote yule ambaye kwamba anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, basi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtia katika pepo, pepo kama hizo zipitazo chini yake mito katikati yake. Kwa sababu katika maumbile mwanadamu anatamani akiwa yuko katika kasri yake, katika nyumba yake, na huku anaona kama bahari iko chini yake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, basi atamtia katika pepo zipitazo mito katikati yake. Khalidina fiha, tena watadumu humo milele. Wadhalika alfawzul adhim, Na huko ndiko kufuzu kukubwa sana. Wa min qawlihi ta'ala, na katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa man yuti'i llaha wa rasulahu, na wenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa yakhsha Allaha wa yattaqihi, na wakamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah anasema faulaika humul faizun, basi hao ndio wenye kufuzu. Na hakuna kufuzu zaidi ya kuingia katika janna. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nar. Umeona sasa, yule ambaye kwamba atakayeokolewa kutoka na moto, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faz. Sasa huyu ndio ambaye kwamba alifaulu. Kwa hivyo hakuna kufaulu kukubwa kama mtu kuingizwa katika janna. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa man yuti'i llaha wa rasulahu, na yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Subhanallah, basi hao watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena miongoni mwao ni manabii, wasiddiqina, na wale wa kweli, washuhada, na wale mashahidi, wasalihina, na watu wema. Tena Mwenyezi Mungu anasema wahasuna ulaika rafiqa, na uzuri ulioje kuwa pamoja na watu hao. Kisha katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tena, wa qawlihi wa man yuti'i llaha wa rasulahu, na yule ambaye kwamba atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad faza fawzan adhima, bila ya shaka amefanikiwa tena mafanikio makubwa sana. Ashekh anasema wal ayatu fi dhalika kathiratun, na aya kuhusu jambo kama hili ni nyingi sana. Sasa anaendelea kipande kingine kinachoendelea, wa man asahu dakhala an-nar, na yule ambaye kwamba atakayemaasi mtume basi ataingia motoni. Asema hadha aidan haqqun mustafadatun min qawlihi ta'ala, na hii pia ni haki iliyopatikana kutokana na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa man ya'si llaha wa rasulahu, na yeyote ambaye kwamba atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, tena wayataadda hududahu, na akapita mipaka yake Mwenyezi Mungu aliyoweka, basi Mwenyezi Mungu anasema yudkhiluhu naran, tena khalidan fiha, mtu kama huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtia motoni. Yudkhiluhu nara, atamtia wapi? Motoni, tena khalidan fiha, na atadumu humo tena ndani milele na milele. Walahu adhabun muhin, na mtu huyo atapata adhabu ambayo kwamba ni ya kudhalilisha, adhabu yenye kuumiza. Wa qawluhu ta'ala, na katika nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa man ya'si llaha wa rasulahu, na yeyote yule ambaye kwamba atamuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, basi hakika mtu kama huyo amepotea tena upotofu ulio wazi. Wa qawluhu ta'ala, na katika nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa man ya'si llaha wa rasulahu, na yeyote yule ambaye kwamba atakayemaasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam. Subhanallah, basi hakika hao watapata moto wa jahannam, tena khalidina fiha abada, watadumu humo milele na milele. Alafu Sheikh anatutajia hadithi, anasema wa min qawlihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi alhadithi as-sabiq, na kutokamana na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika hadithi iliyotangulia nyuma kusema, wa man asani, Dakhala an-nar, na yule ambaye kwamba atakayeniasi basi ataingia wapi? Motoni. Basi mpaka hapa ndugu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia katika kikao takachokuja tutaendelea almasalatu thania. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie na atufungulie milango yetu ya kheri na atutilie baraka katika maisha yetu, na hata vile vile namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkidhie kila mtu haja zake, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amtilie tawfiq kila mja, kila Muislamu anapotaka kuanza jambo lake. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.